Kwenye vikofia kofia nyinyi mnakuwa kama snitch sana nyinyi.
Kwa sasa ni muda mrefu sana umepita ikiwa waigizaji wakubwa kabisa na wakongwe wa tamthilia ya Dunia wakiwa bado hawajaonekana. Ni takriban kama episode kadhaa zimeweza kupita, Amani pamoja na Mudi Muzungu wakiwa hawajaonekana kabisa. Nikukumbushe, mara mwisho kupitia Amani tuliweza kumuona akiwa amelala na Sofia. Baada ya hapo ni muda hatujamuona kabisa kufikia episode hadi za hivi karibuni. Lakini pia Mudi Muzungu mara ya mwisho tulimuona akiwa na Cindy wakati ameuziwa uji, wakati alipokuwa akiambiwa baadhi ya vitu kwamba upendo hamna tena. Kwa sasa ni muda mrefu umepita. Maswali yanabaki, je, kwamba hawa watu wako wapi? Wameondoka au ni vipi? Basi baada ya kusoma comment nyingi watu wakihoji na kuuliza, basi nikaona ni vyema niweze kutengeneza video ambayo itakuja kuwaelekeza na kuwapa taarifa juu ya kwamba watu hawa wako wapi. Kabla sijaongea kitu chochote ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kabla ya hapo ni kujuze tu kwamba kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba waigizaji hao ni wakongwe sana na wamekuwa wakifanya vizuri hasa katika tamthilia hii mwanzo hadi mwisho. Hapo mwanzoni katika episode za hii hapo mwanzoni kuanzia 50 na kitu, 60, 70, 80, waigizaji hawa walikuwa kila episode wanaonekana, lakini kuanzia 120 na kitu hapa wamekuwa ni mara chache sana, adimu sana kuweza kuonekana. Je, wako wapi? Tukianza na Mudi Muzungu. Kwanza huyu bado hajaondoka, yupo, ni tofauti kabisa na Amani. Huyu hajaondoka katika tamthilia ya Dunia, ni mwigizaji wa tamthilia ya Dunia, bado hajaondoka, yupo. Sababu gani sasa hatumuoni? Kitu cha kwanza, aliweza kupanga likizo ya kwenda ukweni, kwenda Burundi. Alielekea Burundi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha anafika katika kuwatazama ndugu jamaa na marafiki, ambapo aliambatana na mke wake Burundi. Kwa hivyo ilibidi aweze kuchukua likizo kidogo, lakini kwa sasa amesharudi na mambo yapo vizuri, muda wote anaweza karejea katika tamthilia ya Dunia. Tukija kwa upande wa Amani, Amani huyu ndipo kuna utata sasa. Amani kwa sasa yupo katika tamthilia, yupo kwenye maandalizi ya kutengeneza tamthilia mpya ambayo inafahamika kama Jiko. Ndio tamthilia ambayo alikuwa na mpango kuweza kuilaunch, lakini kwa sasa mambo yapo tofauti kabisa. Kwa sasa niseme kwamba kwa upande wa Amani bado kabisa kuweza kurejea katika tamthilia ya Dunia kwa sababu kuna mambo hayako sawa, mambo ya kitofauti kabisa, hasa hasa mambo ya kikazi na nini hayapo vizuri. Kwa hivyo jambo kubwa ni kwamba muda kama mambo yakikaa vizuri anaweza akarejea, lakini huenda usimuone pia sawa kutokana na yale yanayoendelea, kwa sababu alikuwa na project ya kuigiza katika movie inayofahamika kama Jiko, ambayo ndio tamthilia ambayo ilikuwa wanaiandaa kuweza kuileta kupitia wao, ambapo ni tofauti kabisa na Asma Films, wale ni wengine kabisa. Kwa hivyo baada ya kuilaunch hiyo tamthilia, baadaye ikaonekana bado haijakamilika sana, kwa hivyo ikabidi waweze kusikilizia kwanza. Kwa hivyo issue ndio hivyo kwamba Amani yupo kwenye kutengeneza tamthilia inayoitwa Jiko, lakini pia kwa upande wa Mudi Muzungu yeye alielekea Burundi, ikabidi aweze kuchukua muda fulani hivyo wa mapumziko. Kwa hivyo yeye tutamuona, lakini kwa upande wa Amani bado data hazijatosha zaidi, kwa hivyo tunaweza tusimuone. Sina ziada. Hii ni Bongo Movie Net, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Ciao.